Waamuzi wetu ni kama jiko la pumba, linaacha harufu kwenye chakula. Sasa kama ni biriani, kama ni pilao, basi linaharibika lote kwa makosa ya harufu hiyo.
Acha bwana.
Manake makosa ambayo mara kadhaa michezo ikiisha, kila mtu anayetoka uwanjani haachi kutaja waamuzi Sasa kwenye michezo muhimu kama hii ambayo wakati mwingine inabeba hisia za watu wengi, inakuwa ya maamuzi na watu wanatamani kuona tunapata ubora tunaozungumza Wanalazimika watu kuleta waamuzi kutoka nje kwa sababu ya kuepusha kuwa na waamuzi ambao matukio kama jiko la pumba tunaenda kuambulia hiyo harufu kwenye chakula.
Kabisa. Kabisa. Nakuelewa.
Hatupendezewi na hiki kinachotokea, wala hatufurahi, lakini tunalazimika tuweke furaha zetu, basi bora tulete watu watakaotufurahisha hata kama itatugharimu. Kwa sababu ziko jitihada zinazofanyika Joe katika kuwajengea uwezo wa waamuzi wetu. Bado kwa hawa tuliokuwa nao tuweza kusema tayari ni amira iliyooza, wameenda kuumulia maandazi. Kitakachoenda kuharibika ni ladha ya mraji, sio kuumuka.
Sasa kama tunawatumia waamuzi kutoka nje, tafsiri yake waamuzi wetu hawako sawa. Kama hawako sawa, wanachezeshaje ligi yetu?
Hawana uwezo mzuri. Wanachezesha ligi yetu, tunavumiliana kwa makosa. Kwa sababu watu watakupa mfano, mathalan watakupa mfano kwamba mbona mataifa wenzetu nayo yanatoa waamuzi nje? Sio hawana ubora. Wanachofia ni mgongano wa maslahi kidogo kwenye ligi yao. Kwa sababu hata mechi zao zingine wanazochezesha wanachezesha katika kiwango kizuri. Sisi wenyewe wakituchezesha tunaharibiana. Na tunaona hata mvuto wa waamuzi wetu ugenini ni mgumu.
Ndio.
Sasa tunalazimika tukitaka furaha angalau ya daraja la juu kama hii ya dabi ya Kariakoo, basi acha tuwalete. Lakini kwa namna ilivyo tuhitajika tuwalete hata mechi za championship.
Sasa Sawa Zuberi.
watusaidie.
Makosa ya waamuzi sio kwa ajili ya dabi tu. Wanakosea hadi kwenye mechi za Mtibwa na Namungo. Sasa kama Simba na Yanga tunatumia waamuzi wa nje, Mtibwa nao wakaja na malalamiko, au Pamba wakasema na wao pia mechi zao wanataka wachezeshwe na waamuzi wa nje, licha ya kwamba iangaliwe anacheza na nani. Pamba hata acheze na Mashujaa, labda anaweza akasema sina imani na waamuzi kwenye mechi ya Mashujaa, tutumie waamuzi wa nje, itakuwaje sasa?
Hiyo itakuwa ajenda mpya, lakini tunalazimika kutumia waamuzi wa nje. Nchi hii harusi ya burudani ni Simba na Yanga. Umenifahamu vizuri, wanafahamu hata hao Pamba nani. Harusi ya burudani ni Simba na Yanga.
Na Yanga.
Na ndio furaha ya Watanzania kwenye soka lao. Sasa hapa ndo hataki ndimu kwenye kachori. Maana yake waamuzi wetu ni ndimu kwenye kachori.
Kachori. Sawa. Bwana, Utatuvuruga bwana wewe mwamuzi.
Utavuruga.
Vipi rafiki yangu, kaeni msasa mzuri muweze kupata kazi.